Opportunity to talk. Mada ya kwanza nataka kuongea kuhusu Linturi kuhusu kuchinja punda zetu. Katika kitabu cha Mathayo ukisoma, Yesu naye akawatuma wafuasi wake akawaambia, "Nendeni mkimpata punda nileteeni aweza kunibeba." Lakini sasa serikali yetu imesema nendeni ukipata punda nileteni tufanye nini? Tumchinje. Je, nakasema ya kwamba ati nataka kutengeneza kazi kwa vijana. Serikali ya Ruto mnabeba vijana wetu ujinga sana, yaani mnatubeba ujinga sana. Mkasema mtatupea kazi ya kujenga nyumba, mkaona hiyo imepiga karata. Saizi mnasema mtutengenezee vichinjio tuchinje punda. Je, vijana, hiyo ni ungwana? Yaani ushike punda ya mama yako, peleka kwa kichinjio, enda ukachinje. Chukua punda ya neighbor, enda peleka pale kwa kichinjio, achinje tuuziwe. Hapana, tumekataa hiyo kabisa. Linturi, tafadhali tunakuomba, keti chini, fikiria kwanza. Vijana hawataki kazi kama hiyo. Hatuwezi chinja punda, hatuwezi kula punda. Hata Yesu mwenyewe anajua punda ni ya kubeba mzigo ama punda ni ya kubeba binadamu, lakini si ya kukuliwa. Mada ya pili nikimalizia ni kuhusu Siaya. Yaani Wakenya tumebebwa, sijui tumebebwa kama aje. Saizi Wakenya hatuna chakula. Wakenya tunaangamia. Wakenya unga saizi unga inaelekea 300. Lakini unasikia mdogo wa gavana Oduol mwenyewe kiti 1.5 million. Imagine kiti yenyewe, kiti ambayo unaweza panda pale hivyo Jogoo Road ununue na 500 ama hata 1,000. Mtu ananunua kiti 1.5 million. Ili hali kwa kaunti yake kuna mama pale hana pesa ya kupeleka mtoto shule, hana pesa kununua unga, hana pesa hata kununua mavazi. Tafadhali Oduol, na nikaona hata ile kiti ikapelekwa kwa bunge, ati wanakaa chini wana test kiti. Jamani, Wakenya, Wakenya tumebeba ujinga. Hata wabunge wenyewe, tafadhali wacheni kubeba akili zenyu. Hata sijui nitasema vipi, sijui nitasemaje, Mr. Speaker. Leo tuliona huko Nyeri ati wamepitisha mswada ati wajengee gavana nyumba, ingine wanunulie deputy governor wambaie gari. Tafadhali Wakenya, Wakenya, unajengea gavana nyumba, gavana ako na mansion, gavana mwenye analipwa pesa mingi, pesa mingi, anaweza kujijengea nyumba. Ili hali sisi Wakenya tunaambiwa ndo tujengewe nyumba lazima tukate ushuru. Hiyo ni ungwana, hiyo ni ungwana. Mshindwe, mshindwe, nasema sana mshindwe. Mr. Speaker, sina ya kuongezea. Asanteni sana.